Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana wa ustadhana wa muallimana Mustafana Muhammadan Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa bi qur'anin kal qamari idha talaha wa bi sunnatin kan nahari idha jallaha faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn qul sa'atlu 'alaykum minhu dhikra. Inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghrib ash-shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin hamiyatin wajadaha 'indaha qauman قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. وكذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Zangu, awali ya yote nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kuchukua mazingatio katika visa vya wajawema waliopita. Malaku dunya arba'atun, watu waliomiliki dunia. Ukizungumzia pesa, nguvu, maarifa na kila kitu ni arbaun, basi ni wanne: muminain wa kafiran. Katika hao wanne, waumini wawili na makafiri wawili. Fa imma almu'minan, ama waumini wawili ambao wamemiliki dunia ni Sayyidina Suleiman ibn Daud alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabi Allah Suleiman fahuwa nabiyun ibnu nabiy wa malikun ibnu malik. Nabii Suleiman cheo chake alikuwa ni mtume, mtoto wa mtume, na alikuwa ni mfalme, mtoto wa mfalme. Upande wa pili ni bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain. Walimadha summiya Dhulkarnain? Kuna mtu anaitwa pembe mbili au mwenye pembe mbili. Yule mwenye pembe mbili Alex ibn Kahtan, huyu ni amiri wa maburushi wote, ametokea Baharul Mayyit. Kuna Baharul Ahmarun wa Baharul Aswad, kuna Red Sea na Black Sea, kuna bahari nyekundu na kuna bahari nyeusi ambayo hata meli haitembei, maji yake mazito. Baharul Mayyit ni sehemu alitokea Sayyidina Shuaib ibn Yashjan na watu wa Sodoma na Gomora ndo walighiriki kule pande zile, kutoka Jordani, Iskandari, Masri, ndo alitokea bwana huyu Dhulkarnain. Na leo inshallah atakuwa mgeni katika darsa ya leo. Ama makafiri wawili na ukafiri wao Mwenyezi Mungu amewapa ni Namrud ibn Kanaan na Karun alayhima laana. Karun alikuwa mzuri. Baada ya Nabii Allahi Musa kuhifadhi Taurat, hafidh wa pili alikuwa Sayyidina Harun na watatu alikuwa Karun. Lakini alipopata pesa akatakabbar. Na Karun ni mtoto wa shangazi yake Nabii Allahi Musa, na hapo hapo ni mtoto wa mjomba wake Nabii Allahi Musa, kwamba wazazi wake Karun walioana mtu na binamu yake. Lakini aliambiwa wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, Mwenyezi Mungu alichokupa iandae na nyumba ya akhira. Na hatukwambii zote umpe Mungu, wala tansa nasibaka minad dunya, na wewe usisahau kuenjoy life, picnic, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, tenda kheri kama Mungu alivyokukirimu. Lakini akasema haya yote utitu nimeyapata kutokana na elimu niliyokuwa nayo, si Mungu si chochote, maarifa. Akatakabbar.
Pata hasara. Kwa hiyo malaku dunia arbaun, watu waliomiliki dunia ni wanne, na wote tutazungumza, lakini tuanze na huyu bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain. Zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa maswali matatu, wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza wewe kuhusiana na ishu ya roho, eleza roho ni kitu gani? Kisha baada ya hapo ndani ya Suratu Kahfi Allah anasema yasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza kuhusiana na bwana mmoja anaitwa Dhul Qarnain. Qul, waambie saatlu alaikum minhu dhikra amma karibun, nitakupeni habari zake, nitakupeni habari zake. Dhul Qarnain ni mfalme, na huyu Dhul Qarnain baadhi wanasema mamake alikuwa mtu mkubwa, na alivyobeba ujauzito wake akawa anatoa harufu mbaya mwilini. Haya ni maradhi yapo, mwanamke ananuka kweli kweli, mpaka mume wake hataki kumsogelea kwamba sasa wewe kaa mbali. Lakini akahangaika kwa madaktari mpaka daktari mmoja akamwambia kuna mti mmoja mwa Alexander Skandar, ukiutumia ule mti, ukinywa ile dawa, inshallah haya maradhi yatakuondoka. Akatumia dawa kama ile, yale maradhi yakamuondoka na mume wake akawa na furaha naye. Wanasema shukurani yake akamuita mtoto wake Iskandar, ile shukurani yake. Na wanaeleza nchi hizo za Kahra inaadhimishwa hii siku tarehe ya Skandari, lakini kwa sababu ana habari kubwa, wengine wakakataa, haitwi Alex, haitwi Iskandar, ila kuna mfalme mwingine muongo alijifanya ni yeye kupotoa na alikuwa ni kafiri. Lakini Qur'ani haikumuita Iskandar, ilimuita Dhulkarnain, mwenye pembe mbili. Na kwa nini aliitwa mwenye pembe mbili? Hebu tuanze maulidi hii, mazazi yake. Wanasema zamani alikuwepo mwana wa chuoni anaitwa Kahtan rahmatullahi alayhi. Wanawachuoni wa zamani walikuwa na elimu philosophy, elimu za biolojia, alfalaki, wakisoma mambo haya ya nyota, walikuwa wakiyasoma pia mambo ya nyota. Na elimu hizo walitaamal nazo kwa muda mrefu, na ni elimu watu wanatumia wakienda baharini, kuna moja, kuna mbili, leo nyota gani, leo kuna hivi. Hata ukija kule, watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru Yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakain. Ilikuwa wapi? Bibabila. Kwa nani? Haruta wa Marut. Kule kuna malaika waliona matendo yetu, basi malaika kama wale wakatushangaa wakisema hivi, hawajui kwamba kuna Allah kama wewe mpaka wanafanya vitu kama hivi. Asema kwa sababu hawa wana shahwa, hata nyie mkiwekewa shahwa mwaweza mkaas. Asema la, tuwekewe twende duniani. Basi malaika kama wale wakaja wanne kwa sura za kibinadamu, lakini hawajulikani wanakaa wapi. Jioni kuna dua wanaisoma wanapaa. Katika wale wanne, wawili wakaona tunaweza tukaasi, hebu Mungu turudishe hali yetu, turudi tulikotoka. Wawili wakakaza kamba, Haruta na Maruta, wasema hapana, sisi tutaendelea. Habari hizi ndani yake kuna Israiliyat. Mayahudi walikuwa na ilmu na walikuwa wakisimulia habari hizi, na Mtume anasema hadith an bani Israil wala haraj, elezeni. Lakini sehemu nyingine asema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, habari zao msiwakubali moja kwa moja, make wajanja wajanja, na msizikatae. Katika habari zao walizosema kwamba malaika wale waliyafanya ya kuyafanya, mwisho kuna mwanamke mmoja alipata kuisoma ile dua yao ya kuondokea, basi yule mwanamke akapaa yeye. Alipofika kule juu akakamatwa, akageuzwa ile nyota ya Venus, Zuhra ile. Israiliyati. Lakini sisi tulikuwa hatusemi hapo. Mwenyezi Mungu alikuwa anataka katika aya hizi sio kutuambia mwanamke kapazwa. Lengo alikuwa anataka kumtakasa Nabii Allahi Suleiman, kwa sababu Mayahudi walizusha wakasema ufalme wa Nabii Suleiman ni wa kiuchawi, na hata wachawi wa Kiislamu nao wanapata hoja, mbona Nabii Suleimani alikuwa mchawi? Ndo Allah asema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafara. Nabii Suleiman hakukufuru. Ndo chanzo cha kutajwa malaika na ishu ya uchawi ulianzia wapi? Sasa elimu hizi za nyota hizi, pia kuna yule Abu Ma'shar al-Falaki alikuwa na ilmu kama hizi. Sasa tusende mbali, alisema mzee Kahtan katika ilmu zake, siku akaona nyota itakuja katika zile hesabu zake, itakuja itakuwa akwabul kawakib min ad-dunya, itakuja karibu na dunia, na nyota hiyo itakapokuja, bila shaka kutakuwa kuna jambo kubwa, atazaliwa mtoto, tena mtoto mwenyewe atakuwa wa maajabu makubwa. Na mara nyingine wanawachuoni kujua habari si mbaya, kwa sababu wazungu wanaleta mpaka utabiri wa hali ya hewa. Basi bwana yule ile tarehe akaiandika katika mlango wa nyumba yake kwamba siku fulani itakuja nyota. Ikishakuja siku hiyo, mtu akijamiana na mke wake watapata mtoto wa miujiza. Ile tarehe ilipofika, akamwita mke wake akamwambia, leo kutatokea nyota na makarama watu wa zamani. Ikija tu nyota hiyo iangalie nje, basi niite.
Basi mwanamke yule akatoka anaangalia juu, kawasha moto aote baridi Misri. Wakati akiwa amekaa pale, basi jirani yake akaona moto umewashwa, akamtuma mke wake akamwambia, mke wa jirani yetu usiku mkubwa kawasha moto nje, labda wana shida, hem nenda kamuulize bibi yule. Akatoka, alivyokuja kumuuliza kuna nini, akaambia mume wangu kanambia leo kuna nyota itakuja, ndo naisubiri, ikija atazaliwa mtoto wa ajabu. He, haya kwa heri. Alipofika akamueleza mume wake habari ile. Yule mume akaambia, mzee Kahtan ni sheikh, kama amekosea hesabu zake hakuna kitu, lakini kama amepatia, ikija hiyo nyota kweli atatokea mtoto wa ajabu. Sasa na sisi tunasubiri nini? Na we nenda kakae nje tusubirie nyota hiyo. Basi yule akatoka akakaa sehemu yake, lakini baridi, hakuwasha moto, wamekaa wanasubiri. Tahamaka yule ambaye hakuwasha moto akaiona yeye nyota, na yule alowasha moto usingizi umemchukua. Sasa alipoona nyota kama ile akakimbia mbio, akamwambia mume wake nyota, akamwambia njoo sasa. Yule kule kalala, dakika za mwisho anashtuka, kumbe ishatokea muda mrefu. Anaambia mume wake nyota imekuja, lakini nimechelewa kuiona. Ambia haina neno, njoo, takuwa tumekosa tu fadhila za mwanzo, lakini taali ilaihina. Basi baada ya kusogea pale, wote wakapata kukutana na ahli zao, na wote wakapata mimba, na wote wakazaa, na wote wakazaa. Lakini mmoja akazaa mtoto wa ajabu ambaye alimilikishwa akhera yote, na wa pili akazaa mtoto wa ajabu ambaye alimilikishwa dunia yote na Allah. Wanasema yule wa mwanzo aloona mume wake anaitwa Mzee Malakani. Mzee Malakani akamzaa mtoto anaitwa kunia yake Abul Abbas au Balion au Baliya, Baliya ibnu Malakan ibnu Fihr ibnu Arfakhshad ibn Iram ibn Sam ibn Nuh al-Khidri, akamzaa Sayyidina Khadri. Sayyidina Khadr alipewa ufalme wa mbinguni akiitwa Abul Abbas, lakini huyu ameitwa Khadr kwa sababu alikuwa akipita sehemu kame inapata rutuba muda ule ule, na anasema alisimama kwenye kijiji chote kilikuwa kikame kikapata rutuba, hapo akaitwa Al-Khadri alayhi salamu. Na Sayyidina Khadr wa huwa nabii au abdun salih. Sayyidina Khadri ni nabii au ni mja mwema, kama ilivyokuwa ikhtilafu kwa Sayyidina Uzair, wa huwa nabiyun au abdun salih. Na huyu wa pili Qahtan na mkewe alayhim assalam wakamzaa mtoto anaitwa Dhulkarnain. Kwa hiyo baadhi wanasema Sayyidina Dhulkarnain na Sayyidina Khadri ni mtu na ndugu yake, na wengine wanasema la, walitokea walikuwa majirani.
Dhulqarnain, kama Allah alivyosema, inna makkanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa uwezo, tulimpa nguvu, tulimpa mali katika ardhi na tukampa njia ya kupata kila kitu. Kwa hiyo malaku dunya arba'un, miongoni mwao ni Sayyidina Dhulqarnain. Maajabu yake wanasema kuitwa Dhulqarnain kwa sababu mbili. Alikuwa siku zote huyu bwana anakaa na kofia, avui kofia, aishi na kofia, kwa sababu alikuwa na pembe kichwani mwake. Miujiza ya Allah. Wengine wanasema sura yake kulikuwa kuna milima miwili inaonekana kama pembe mbili, lakini wengine wanasema ameitwa mwenye pembe mbili kwa sababu katika dunia huyu peke yake alipata bahati ya kwenda mashariki ya dunia peke yake, akaona shuruqi shams, jua linazamia wapi, na peke yake alienda ghurubi shams. Ash-shamsu wal qamar ayatain min ayati llah la yankhasif wala yankasif limauti ahadikum. Jua na mwezi ni katika alama za Allah. Mtume anasema ni alama kubwa za Allah, hazishikwi kwa kufa yoyote yule. Manake siku alipokufa mtoto wake Ibrahim, asema inkhasafati shams limauti Ibrahim. Maana hata jua limeshikwa, jua si kitu cha mchezo. Sasa pale jua linapozama, nilikuwa na rafiki yangu mmoja Masri, aliniambia ukitoka kule alikotoka Nabii Allah Musa Madian, nchi ya Jordan, ukija mpaka Turi Saina, mpaka Jabal Tua pale, aliniambia pamejengwa na msikiti, hatujafika sisi Masri. Anasema ukifika sehemu ile asubuhi na mapema, unaona jua kana kwamba linachomokea pale, utaona jua linachomokea pale. Kwa hiyo watalii wengi wanaenda sehemu ile ya Jabal Tua au Turi Saina, kwamba wanaenda kupiga picha kwamba unaona jua linatoka, lakini laisa hakadha. Anayejua jua linapochomoza ni Dhulqarnain peke yake, peke yake. Japo ukienda huko fasihu fil ardh, kitembea katika ardhi kuna aya nyingi za Mwenyezi Mungu nyingi. Wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna dhrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Kienda Masri kuna kisima ambacho Nabii Musa jiwe lile alilipiga likatoka chemchem 12 mpaka leo lipo. Basi bwana mmoja Masri aliniambia ukibahatika kwenda ukiingia mle una maradhi ya upele nini yote yanaondoka. Allah Allah. Na kupanda kwenye jabali lile ili ukachungulie, anasema kupanda ni masaa 4, na kupanda kwenda pale ni ngamia ndo mawe ndo yake, ndo yake. Mwenyezi Mungu atujalie tutembelee sehemu hizi, tutembelee sehemu hizi. Sasa hebu tusafirini kimaandiko sote kwa pamoja na kaka yetu na shekhe letu na baraka yetu Dhulqarnain. Sayyidina Dhulqarnain, Allah asema inna makkanna lahu fil ardh, tulimmakinisha katika ardhi na tukampa kila kitu. Fa atba'a sababa, akaishika njia. Fa atba'a sababa, hii njia alikuwa anakwenda wapi? Hatta idha balagha maghriba shams, hatta idha balagha maghriba shams, mpaka njia ile akafika sehemu ambayo jua ndo linazama.
Na alikuwa anafuata nini magharibi kule? Wanasema Dhulqarnain pamoja na neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ya mali na uwezo, hakutakabbar, bali alizidisha taa kwake Allah. Alikuwa ni tajiri kiasi ambacho kila mji anaoshuka ana mafikio. Akiingia Nairobi ana miji pale, akija Tanzania ana miji. Inna makkanna lahu fil ardi. Huku nyuma aya zinasemaje? Wasaluna kanzil qarnaini qul, waeleze saatlu alaihim minhu dhikra, nitakwambieni habari zake. Habari zake zikoje? Inna makkanna lahu fil ardi, tulimpa uwezo. Alikuwa ni malaku dunia mkubwa huyu, ghaniyun dhu malin. Lakini pia miongoni mwa uwezo ambao Allah alimpa, alikuwa akizungumza ala lisani nas, kila lugha ya watu anawakuta ana uwezo wa kuongea nao, na hapa Qur'ani itaonesha pia. Alikuwa akija hapa Dar es Salaam, basi alikuwa angetohutubia sisi Kiswahili, wala hahitaji tarjama. Inna makanna lahu fil ardh, Allah ndo anasema tulimmakinisha, tulimpa uwezo katika ardhi na tukampa njia ya kupata kila kitu. Sasa uwezo wake akauhamisha katika dini, akaanza kupambana na watu gani? Akasema hivi, hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha, alipofika pale jua, Allahu akbar, linapozama, manake nje ya dunia hiyo sasa, nje ya dunia, wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu intadarat. Idha ash-shamsu kuwirat maanahu takwiru shams, jua la moto, jua ni kubwa, jua ni ishara kubwa katika makhlukati la dunia. Inaingia mara tano ndani ya jua, na jua sehemu ambalo lipo likisogezwa kidogo dunia inaungua, haiwezi kuhimili. Sasa jua lile akaweza kulisogelea kiumbe kama yule Dhulqarnain, wajadaha taghrubu fi ainin hamiatin, akalikuta jua linazama katika chemchemu nzito ya matope, ndo linazama pale. Sijui ndo Allah analipoza ili kiyama kisije haraka, make litakapokunjwa kunjwa jua, takwiru shamsi, litalipuka na nyota zote juu zitadondoka na mambo makubwa makubwa yatatokea. Alipofika pale, wajada indaha qauma, sehemu ile binadamu wa kawaida ardhi ile pale akiingia anakufa. Ni mji ambao magharibi ya dunia mtu yoyote akifika hali ya kule hairuhusu, yeye anakufa pamoja. Dhulqarnain akafika kule, wajada indaha qauma, akawakuta watu, na watu wale walikuwa makafiri, si watu wema. Qulna ya Dhulqarnain, tukamweleza kwa ilham Dhulqarnain, imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, ukitaka waadhibu waue makafiri hawa, na ukitaka wasamehe, hiyo mamlaka tunakupa. Qala, akasema amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fayu'adhibuhu adhaban nukra, Atakayefanya dhulma ya nafsi yake tutamwadhibu, na akifa atarejeshwa tena kwa Mola wake, atamwadhibu vikali zaidi. Wa amma man amana wa amila saliha, lakini yule ambaye atakayeamini miongoni mwa hawa na akatenda vitendo vizuri, falahu jazaanil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra, basi yeye atapata malipo kede kede mazuri kwa Mola wake, na Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake mengi ya dini na dunia na kadhalika. Dhulqarnain alipofika sehemu kama ile, thumma atba'a sababa, kisha akaifuata njia, anazidi kwenda magharibi huko, hatta idha balagha matla'a ash-shams, mpaka akafika au hapa magharibi kwanza, kabla hatujaja mashariki, tuanze hii safari ya magharibi kwanza. Wajua visa vyao unapata huku kidogo, unapata kule kidogo, upati moja kwa moja. Basi huyu bwana Dhulqarnain aliandaa jeshi la askari milioni 60 kuisimamisha dini yake Allah. So dini ina thamani na yote aliyokuwa nayo ni baraka ya dini. Katika wale askari wake akamfanya ndugu yake Sayyidina Khadr, akamfanya waziri wake ili waendeshe mambo ya dini. Sasa tamaa yao ni kuona dini imeingia katika maisha ya watu, wala si kuua watu, watu wasimamishe amri za Allah. Sasa kila kazi ina malengo. Hata ukijenga nyumba unatamani uione nyumba imesimama, sio? Nabna ulbuyut wanamutu, lakini tunajenga hujamaliza linta ushakufa. Banu wala sakanu, watu wamejenga na hata hawajaishi. Uhai una muda na umauti hauna taarifa. Ikabidi huyu bwana mkubwa amuombe Allah, ya Rabbi, tunakuomba sisi utupe umri mrefu ili tuipiganie dini, tusife haraka. Wanasema walitokea malaika. Walipotokea malaika, baada ya kujitambulisha wao ni malaika, basi Dhulqarnain na ndugu yake Sayyidina Khadr wakawaambia malaika wale, sisi tunaendelea na harakati za dini, juhudi ya dini, tunakuombeni muende kwa Rabbul Izza mtuombee umri, tuishi muda mrefu, tutakufa lakini tutekeleze malengo ya dini, dini ipate watetezi, mali zetu, nguvu zetu tutumie kuiendeleza dini. Wanasema malaika wale wakaenda, kisha wakarudi. Waliporudi wakawaeleza kwamba maombi yenu yamekubalika, lakini kuna ulakini ndani yake. Ulakini wenyewe, twendeni hii njia ya magharibi ya dunia hii, twendeni. Tukienda huku tutakutana na mambo mengi, tutakutana na wale makafiri, lakini pia tutafika pahala ambapo hapawi mchana ni usiku, hapawi mchana ni usiku. Na hiyo sehemu tunapokwenda huko tunaenda kutafuta ainun hai, mto wa uhai. Tukiyapata maji yake, mtu akinywa, Mwenyezi Mungu atampa umri mrefu, atampa muda mrefu kabisa.
Kwa hiyo twendeni pande hii, lakini ili mtu ayapate maji yale inategemea yakini yake ni ya hali ya juu kiasi gani kwa Mola wake Rabbul Izza. Ametawakkal, kutokana na ile tawakkuli yake ikiwa kubwa ndo anaweza kuyaona maji yale. Basi ndo akaanza safari ile ya maghariba shams, pale jua linakozamia, mpaka wakapapita kupapita, wakafika katika ardhi ile, na ni ardhi ambayo binadamu wa kawaida akiingia lazima afe, atoke. Lakini malaika wale yasema inshallah takuombeeni kwa Mungu, lakini kuingia ni mara moja, ukitoka ndo basi, sirudi tena. Wakati wanakwenda sehemu kama ile, wakafika pahala pale pakawa giza kuliko la usiku, hawaonani, giza zito lile. Wakiwa wanakwenda sehemu kama ile, sasa hawaonani. Za wale malaika asema walivyokuja, walikuja na kitu kama kitenesi ndani kinapiga kelele kama ile kengele ya baskeli ile. Basi wakasema tukitupe hiki, alafu jeshi la askari milioni 60 na Sayyidina Khadhiri na Dhulkarnaini tufuate hiyo kengele wote ili tusipoteane. Ndo akiwa wanafuata habari zile, wanafuata kengele ile, hawaonani, kila mtu anafuata. Basi mpaka wakafikia pahala wakaikanyaga ardhi ambayo inatoa sauti, wakaipata ardhi ambayo si ya kawaida, hata ile testi yake ya kukanyaga, kama anakanyaga makokoto, kama mawe, sikia vitu kama hivi. Ikabidi waulize wale malaika, haya hivi tunavyokanyaga ni nini? Wakaambiwa hiyo ni ardhi ambayo hivyo mnavyoikanyaga, atakayeokota hata kichangarawe kimoja atajuta, na hata atakayeacha kuokota pia atajuta. Wakasema ha, sasa utafanya nini? Watu wakaogopa kuokota. So atakayeokota atajuta, na atakayeacha kuokota pia atajutia hali ile. Na sehemu ile ndo alipoteana Sayyidina Khadhiri na Dhulkarnaini, walipoteana pale pale, ndo waliachana pale. Dhulkarnaini akaenda kwake akakutana na mazito. Wasema pia katika safari yake hiyo alikutana na ndege mkubwa, ndege ambaye analia kilio kikubwa na anatoa machozi mengi ndege yule, lakini pamoja na kulia kwake anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ujue salatu ala nabii ina asili, ni jambo kubwa, na ataachaje kumswalia Mtume na wakati malaika wanamswalia Mtume? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim.
Akamkuta ndege anamswalia Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
lakini mbele akakutana na mtu ambaye mtu yule inaelezwa alikuwa si wa kawaida, ni malaika. Akampa kile kikokoto ambacho atakayeokota atajuta, akamuokotesha, akampa kidogo tu hivi kama chekundu. Akaenda mbele, hatuwezi maliza, akaona malimwengu makubwa, majumba, akaona hichi, Lakini katika kuendelea kwake tahamakia, akajikuta yuko pale alipoanzia safari pamoja na msafara wake. Mto wa uhai hajauona. Sayyidina Khadri upande wake alioenda, muda wote alikuwa akimuomba Allah, ya Rabbi, tunakuomba utuoneshe mto huu, uko wapi mto huu, ili tunywe tupate maisha kupigania dini. Lakini Dhulqarnaini anastahiki kuliko mimi, ya Rabbi, mpe anywe yeye yale maji, hata mimi usinipe. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Allah. Sifa ya kutoa asema anfiq tu'ta, kutoa ndo kupewa. Ndio Mtume asema yadul ulya khairum min yadi sufla, mkono unaotoa bora kuliko unaopokea. Asilia ya dini ni kutoa, sio kupokea kabisa. Zama za Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wasalam, alikuwa mtu mmoja mcha Mungu, kamcha Allah. Akamwambia Nabii Musa, hebu kamuulize Allah pahala pangu pakoje na pepo kiasi gani kwa swala hizi za miaka 70 nilizopitisha. Nabii Musa alipofika kwa Mwenyezi Mungu kumuulizia, ya Rabbi, mja wako na uchamungu wake vipi? Akamwambia Musa, hebu tizama hapo kushoto. Alipotizama akaona narun tataajjaj, moto unanguruma. Asema sehemu yake ni hapa, na ibada zake sijazikubali hata moja, anakuja kuchomeka huyu, namsubiri nimteketeze. Inna rabbaka labil mirsad, inna jahannama kanat mirsada. Moto unasubiri litaghina, wanaofanya makosa, maaba, kule ndo mafikio yao. Labithina fiha, watakaa ndani ya moto huo mwezi siku mbili, ahqaba, miaka ina idadi. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja huko ubaridi wala kinywaji. Illa hamiman wa ghasaqa, usaha na maji ya moto ambayo ukipewa bakuli la usaha linavyonuka, ukilitizama nyama ya uso yote inadondoka chini. Ukinywa maji yale yanakwangua utumbo na kila maini yanatokea sehemu ya haja kubwa. La yaakuluhu illa alkhati'un, watu wanaofanya makosa, kuzini, kutapeli, uongo, khiana, khada, pale hatari sana. Sasa huyu bwana amesali, lakini ndio hivyo, udhu hachukui vizuri, mara kasali kuwaonesha watu, vurugu msikitini, huyu nakuja kumchoma. Nabii Musa akamwambia, ndugu yangu, umeangamia. Ahlaktu, nimeangamia na kuswali kote huku. Ambia ndiyo. Ah, je, wale wasioswali kabisa itakuwaje? Akaambia itakuwa mara mbili yake. Yule bwana akaambia Nabii Musa, arudi tena kwa Mwenyezi Mungu, kamwambia Allah, haina haja ya kuwaunguza matariku sala na zunatu watenda uovu, mwambie mimi tu natosha, aniingize motoni, alafu aninenepeshe kadri ya shimo la moto, nichomeke, nichukue maumivu ya watu wote, watu wengine mimi ni wa define wa replace. Anafanya tadhiyat, anafanya ithar, sifa ya sahaba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna sifa inaitwa ihsan, kuna sifa inaitwa adala, kuna sifa inaitwa ithar. Ihsan, mfanyakazi mshahara wako 100,000, inshallah na kuongeza na 50,000. Hii ni ihsan.
Inna Allaha yaamurukum bil adli wal ihsan. Lakini pia uadilifu, wewe shika 10 na wewe shika 10, hii ni adala. Lakini kuna sifa inaitwa ithar, ilibakia kwa wenzetu sahaba tu. Kizuri ale fulani, kibaya nile mimi, mi bora nikose apate fulani. Hii ni sifa nzuri sana hii, na Muislamu itakiwa ajipambe na sifa hii, maisha ya kujinyima. Mtizame Sayyidina Ikrima radhiyallahu ta'ala anhu, mtoto wa Sayyidina Abu Jahl wa Abu Jahl alayhi laana. Sayyidina Ikrima baada ya kuslimu walienda kupigana katika vita fulani fulani. Baada ya kupambana wakashikwa na kiu, basi kukaa kuna kilita cha maji, kila mmoja anampa mwenzie kunywa maji, ambia kunywa wewe umezidiwa, kunywa, mpaka wote hawajanywa wakafa na kiu. Kila mmoja anampendelea mwenzie. Sifa ya ithar, kupeana. Sahaba ametasadaka wenzie, kapa kichwa cha mbuzi. Kile kichwa cha mbuzi wamepewa nyumba hii, jamani, chemsheni supu mule. Alipopata asema, inawezekana mwenzangu anahitaji kuliko mimi. Kikaenda nyumba ya pili. Nyumba ya pili asema natamani kukila, lakini pengine umo hawajala. Akapeleka nyumba ya tatu, mpaka jioni kimerudi nyumba ile ile. Sifa ya ithar. Sahaba walipoingia Ethiopia au Habasha kufanya business, biashara, wakawa wanauza tende tamu. Mtu anakuja anaanza, ya akhi, niuzie tende, shingapi hizi tende? Hizi tende pakti yake 5,000. Haya niuzie, ambia asiuzi, kanunue pale. Zina tatizo, zishanunuliwa, ambia bado, nenda kanunue kwa yule bwana pale. Kwa nini? Akamwambia yule ndugu yangu, mimi nishauza mara mbili, hajauza hata mara moja, nenda kanunue pale. Basi mtu yule anauliza, kwani nyinyi kina nani? Ambia nahnu muslimun, sisi Waislamu, sahaba wa Mtume, nitawezaje kuwa kama nyinyi? Walikosema kunu mithluna muamalatina muasharatina akhlaqina, kuwa tu kama sisi, tabia. Uislamu tabia, sio maneno mengi, tabia tu, kupeana tu. Basi yule bwana akasema, Musa, mwambie Rabbul Izza anichome watu wanusuriki. Ikiwa balaa langu ndio hivi, sitaki hata watu wapate tabu. Angalia Israiliyati habari hizo. Asema Musa, basi mwambie yule bwana nishamsamehe na ataingia peponi kwa roho yake ya kupenda wengine. Sisi mpaka Mtume katuagiza ahibba linnas, maagizo ya Mtume hasa, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile unachokipenda. Angalia sahaba Ansar. Leo mtu apenda tu kujiita Ansari. Unamjua Ansari? Una bodaboda mbili, saa moja utoe sasa. Ansari wamewapokea ndugu zao Muhajirina pale Madina pale. Wenzi wao ni wahanga. Mtu anamuita mwenzie, anamwambia njoo ndugu yangu kipenzi, mimi nina mashamba mawili, chukua shamba la kule lina rutuba kuliko ile, chukua wewe. Alafu anaita wake zake, anasema wake zangu hawa, mimi nina wake wawili, unamtaka yupi? Chukua mzuri kuliko. Unamtaka yupi? Wake hawafanani, unamtaka huyu, unamtaka huyu. Ah bwana, yoyote nipe, mimi nataka yule unaotaka wewe. Nampa talaka sasa hivi, utaoa wewe ndugu yangu. Ukhuwa akha bainahuma, wakaunga ukoo kai kati ya wao, wakawa kitu kimoja, mapenzi ya hali ya juu. Angalia wanavyopendana. Sahaba mmoja analima shamba, analima shamba gumu, ukame. Ndugu yake anakuja ambia, niuzie hili shamba. Ambia hapa hapatoki kitu, sitaki likupe tabu. Ambia niuzie hivyo hivyo, na mimi sitaki upate tabu, niuzie hili shamba. Akamuuzia. Alipomuuzia, siku mbili kalima, katoa dhahabu. Dhahabu kubwa nzito. Asema la ilaha illallah.
Anabeba dhahabu kama ile asifiche, anampelekea, ambia yake dhahabu yako. Ambia kutoka wapi? Shamba lile. Ambia acha mambo yako bwana, ngejua ipo ngeichukua hiyo yako wewe. Ambia hapana bwana, wewe hukuniuzia dhahabu, umeniuzia shamba, dhahabu yako. Ambia hapana, mimi nimekupa shamba na kila kitu. Ambia utachukua dhahabu yako. Ambia mimi sichukui. Utachukua. Basi kesi mpaka kwa Mtume Muhammad. Nini hataki dhahabu yake? Ingekuwa mimi na wewe tena nilisahau yake, niliacha hapa hapa dhahabu. Watu wanachimbana mashine, wanasema Rasuli akamwambia basi njoeni, njoeni, siwe na ugomvi. Wewe unaye mtoto wa kike? Ambia naam, naye. Wewe unaye wa kiume? Naam. Au waozesheni mahali yao, maisha yao, wapeni hiyo dhahabu. Basi khalas. Ukhuwa, hakuna uchoyo, wanapeana. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, watu wapate. Kwa hiyo yule bwana zama za Nabii Allahi Musa akasameheka kwa huruma juu ya wenzi wake Sayyidina Dhulkarnain, akajikuta yuko pale alipotokea, huku Khadhri anampendelea kheri katika dua, Mungu yale maji mpe yeye, usinipe mimi. Na huu ni ucha Mungu mkubwa, kwa sababu alimuombea ndugu yake. Basi Mwenyezi Mungu ghafla mbele yake akauona mto ule umetokea mbele yake, Sayyidina Khadr akatujua mto wa uhai ni huu. Asema akapiga mbizi na nguo zake zote, akachukua maji yale akanywa. Alivyokunywa pale pale kabadilika, mpaka nguo zimebadilika. Maji kutoka peponi, kawa mpya, kawa na nuru, mpaka nguo zimekuwa mpya. Basi alipomaliza kunywa kajikuta yuko pale wenzi walipoanzia safari. Ah, vipi? Mbona sasa watu wanashangana. Dhulkarnain alayhi salam amekuja na nini? Na kijiwe kile kidogo chekundu, akaeleza safari alizokwenda. Nimekwenda huko, nimepewa hichi kijiwe, nikaambiwa kadha wa kadha. Sasa watu wa zamani walikuwa na maarifa mengi na fikra. Sayyidina Khadhri akasema, hebu tutengenezeni mzani. Wakatengeneza mzani mkubwa. Baada ya mzani ule wakakiweka kile kijiwe kukipima, hata hawajui ni kijiwe gani. Wakachukua na mawe. Walivyochukua mawe, basi kadri wanavyozidi kuweka mawe na kijiwe kile kinanyanyua mawe. Kila wakichukua kinazidi kunyanyua mawe. Kila wakichukua mawe, hata wangechukua mawe ya dunia nzima, kijiwe kile kinapata uwezano mkubwa. Kumbe kijiwe kile ni dhahabu za peponi. Ndio yale maneno, atakayeokota atajuta kwa nini aliokota kidogo na atakayeacha atajuta kwa nini aliacha kuokota. Basi utajiri wa Dhulkarnain ndio ule, thamani yake kubwa. Kisha ikawaje baada ya hapo? Tupateni labda adhana, naona kama wakati umesogea. Kupitia wali hii akawa amepata kijiwe kile, akatamani kwenda kuongeza angalau jiwe kubwa, na Khadhri akamwambia yule malaika uliokutana naye kule alikupa maneno kwamba binadamu muwe na sifa ya kutosheka, na pale kurudi tena haiwezekaniki. Ukirudi kule unakufa, unapoteza maisha. Lakini wakimtizama Sayyidina Khadhri anaonekana kawa kijana, kawa mpya, kawa mzuri. Wakasema, mbona umebadilika mpaka nguo zako? Wakagundua, akasema, wewe ndo umekunywa maji sasa, na wewe ndo mbora wetu, na wewe ndo wali wetu.
na wewe ndio tunataka baraka zako. Wakati wanasema vile, akatoweka pale Sayyidina Khadri, akatoweka Sayyidina Khadri. Na inaelezwa siku alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kwa sababu ni mtu mkubwa kafa, kuna mambo mengi sahaba walikuwa wakiulizana katika mazishi. Walikuwa wakisema, mtume wetu tumzikie wapi makaburi yake, japo kafa Madina, tumzike wapi? Ikachukuliwa sheria ya nyumbani, na ile alisema Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, akasema nabii yoyote pale afapo huzikwa hapo hapo. Kwa hiyo pale alipofia tumzikeni hapo, tusogeze kitu kama ni kitanda azikwe. Na kweli amezikwa ndani ya nyumba ya Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Lakini pia pakaulizwa jeneza lake imamu tumweke nani? Wakasema nabiyikum au nabiyakum imamun hayyun wa mayyitun fala yaumanna ahadun. Mtume ni imamu hata akiwa hai hata akiwa amekufa, huwezi kumsalisha. Kwa hiyo hapa pia hatuwezi kumtanguliza imamu mbele yake. Kwa hiyo watu wasali furada, kila mtu asali kivyake, waanze kwanza jamaa zake, kisha makhalifa wake, kisha watoto, kisha wanawake, kisha wanaume. Lakini pia tumkoshe. Sasa tumkosheje? Tumtoe nguo mtume, tumtizame? Basi wanasema ikasikika sauti, la taghsiluhu fa innahu tahirun, msimuoshe huyo ni msafi, yuko tahara. Lakini pale pale ikaja sauti nyingine, bal faghsilu faqad ghusilatil anbiya'u min qabl, mosheni, mosheni. So mitume wote kabla yake hii sunna hii walifanyiwa siku alivyokufa Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Sayyidina Shith ibn Adam mtoto wake babake Nabii Allah Idris alitumwa na Nabii Allah Adam akamtafutie dawa. Nabii Adam alivyofanya makosa akhera kule, Allah alimpa kilma kumwambia ihbitu minha jamia, tokeni. Akashuka kutoka mbinguni mpaka duniani, na alishuka kwa njia ya upepo. Upepo uliamrishwa umpeleke India. Alishuka mpaka India, akatua kwenye mti akiwa ana bakora ya Nabii Allahi Musa na hajarul abyad, na jiwe jeupe kutoka peponi ambalo leo tunaliita hajarul aswad. Na mkewe akashushwa Jida. Maisha ya mke na mume waliishi miaka 1040. Sasa Nabii Allahi Adam wakati mwisho wa uhai wake unafikia, atakakufa baba yetu, anaumwa. Mtoto wake wa mwanzo anaitwa Sayyidina Qabil na dada yake, wa pili Habil na dada yake, wa tatu Shith na dada yake. Huyu Sayyidina Shith alikuwa na hekima na busara kama Sayyidina Habil alouawa. Akamwambia, nenda sehemu kanchumie majani, hali yangu si nzuri ya afya, kaniletee, naumwa. Anasema njiani akakutana na malaika, wakaambia min aina jita wa ila aina tadhhab, umetokea wapi? Asema jitu min almanzili, natokea nyumbani lakini nakwenda kutafuta dawa, baba anaumwa. Akaambia basi hiyo dawa haina kazi, huyu ni malakul maut, huyu ni Israfil, huyu ni Jibril, huyu ni Mikail, inakwenda kutolewa roho basi ya babako, umri wake ushaisha. Walipofika pale malakul mauti anataka kuikubidhi roho yake, akasema Sayyidina Adam, msinitoe roho, umri wangu bado. Asema waqulna ya Adam ambihum biasmaihim, niliambiwa watajie majina. Majina nilotaja ilikuwa ni arwahi dhurriyati, roho za watoto wangu. Ilioneshwa mitume, watu wa kawaida. Nikamwona mtoto wangu mmoja anaitwa Daud ibn Aisha alayhi salam, amepewa umri wa miaka 60. Nikauliza, mbona umri wake mdogo ya Rabbi? Huyo akija duniani sasa kuja asubuhi, jioni kuondoka. Kwa hiyo unasemaje? Muongezee kidogo miaka mingapi? Hata 40 apate miaka 100. Ndo pale Mwenyezi Mungu asema basi limepita, tunamuongeza, lakini hiyo hiyo tunamuongeza hiyo 40 tunakupa wewe, utatumia wewe babake. Akasema pia si neno. Nabii Daudi alikufa na miaka 60. Sasa hii 40 hii akasema sasa hivi nina mwaka wa 1000, bado 40 ya ofa yangu sijatumia, mbona mnaniondosha? Malaika akamletea kitabu akamwambia, ushazeeka, umehesabu vibaya, tokea jana ushamaliza na hii 40. Ah, bwana kumbe ambia ndio. Qubidha ruhuhu, ikatolewa roho yake. Ilivyotolewa roho yake ile, wale malaika awalan ghusil, wakamkosha. So binadamu hapo tulikuwa tujui kuzika. So ina Kabil alivyomuua mdogo wake Habil, kumbia qala la aktulannaka, nitakuua. Akawa hajui amfanyie nini ndugu yake. Fabatha Allahu ghuraban, mpaka Mungu akampeleka kunguru, akawa kunguru kama anamzika ndugu yake, angalau apate mfano kumstiri. Alikaa muda mrefu. Basi malaika hawa ghusil, wakamuosha mzee yake. Thumma madha, thumma kufin, kisha wakamkafini, wakamwekea sanda. Thumma sullia alaihi, kisha wakamsalia. Baadhi wasema walimtangulisha Shis kwamba haya tuswalishe, lakini wakamsalia. Thumma dufin, kisha wakamzika. Walivyomzika malaika wakasema, hadhihi sunnatukum ya bani Adama, iwe ndo suna yenu hii wana wa Adamu. Sasa pale katika mazishi yale ya Mtume ikasikika kauli, la taghsiluhu fa innahu tahirun, msimuoshe huyu msafi. Pale pale ikaja kauli ya pili, bal faghsiluhu faqad ghusilat al-anbiya min qabl, aoshwe. Mitume wote wameoshwa, babake Adam kaoshwa, kwa nini asioshwe? Wanasema Sayyidina Ali akasema, hadha iblisu lain aduwullah, hii kauli mlioisikia msimuoshe mtume, huyu ni Ibilisi. Hana hii ya pili wasema bal faghsiluhu, muosheni, asema akhikum Khadr, akhikum Khadrun, amekuja Khadri msibani. Na baadhi wanasema alionekana mtu na nywele timtimu akiwa analia kwenye msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia kweli, amenyanyua mikono, kisha akisema maneno haya, kitu hata mmetunukiwa ni kizuri kiasi gani, iko siku Mwenyezi Mungu atakuchukulieni kitu hicho.